La Yesu. Amen. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu tena. Kwa walioingia wakakuta nimejitambulisha, ninaitwa Agnes Akrama. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Ni mama wa mume mmoja mzuri, watoto 6 na mjukuu mmoja. Ninamsema ni mzuri maana amenipa heshima mjini. Amenifanya kuheshimika. Amen. Ninaitwa Agnes Akrama kwa sababu yake. Amina. Hata kama ni mbaya ni wa kwangu, na wewe hata kama wa kwako ni mbaya na wakati mwingine anakugonga, lakini mpende hivyo hivyo. Amen. Mpende hivyo hivyo manake ni wa kwako. Amen. Leo kuna kitu kimenishangaza. Unajua nimeshindwa kuelewa. Maana somo nililokuwa nimeliandaa nimelikuta mchungaji amelifundisha lote. Yaani mpaka nikabaki kushangaa. Nimebaki na kodoa jicho kama vile mjusi kabanwa na mlango. Nasema hii leo ni nini? Yaani somo lote. Yaani mpaka nikahisi sasa kuchanganyikiwa. Lakini nashukuru Mungu maana nilikuwa nimeandaa masomo mawili tofauti. Sasa acha niliacha alilolifundisha mchungaji. Amina. Maana nilikuwa nimeandaa somo linaitwa wajibu wa Mkristo. Sasa nafika hapa nakuta mchungaji yani anamaliza kila kitu. Sasa nikashindwa kuelewa. Ni roho, kwa sababu kipindi hicho nilitakiwa nisimame mimi. Halafu nashangaa baada ya kuchelewa, maana nilichelewa kwa sababu ya aliyekuwa anakuja kunichukua pia alichelewa kunifuata. Sasa nikajikuta nakwenda kinyume na muda. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kushiriki somo moja linaitwa kushirikiana na Mungu. Wangapi wana Biblia? Naomba aliye na Biblia anyooshe juu. Amina. Naziona ziko 1 2 3 4 5 6 7. Yaani ziko kama 8, ziko kama 14. Mungu awabariki, leo mmejitahidi. Mungu awabariki sana, lakini naomba wewe ambaye hujaja na Biblia, kanunue Biblia. Amina. Tulikuwa hapa toka Alhamisi, tulijifunza somo linaloitwa mazoea. Tulifafanua kwa undani sana na kwa upana sana. Mazoea hayo ndio yanawafanya watu leo wasije na Biblia kanisani. Wanaona kwa kuwa simu ina Biblia inatosha. Simu sio Biblia, yani Biblia kwenye simu haina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana ndani ya simu kuna uchafu wa kutosha. Biblia ni hii. Kanunue Biblia, mtumishi wa Bwana. Nyakati zinazokuja kufuata tutazikosa Biblia. Utafundisha watoto wako nini? Hizi Biblia za kwenye simu ziko kwa muda mfupi. Ipo siku utalala na kuamka unashangaa Biblia hakuna ndani ya simu. Na utakwenda madukani hautazipata, utakutana na Biblia ya ajabu. Hizi Biblia wanasema Mungu wa Biblia hii ni mkatili. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu wanatumia mabilions ya pesa kukusanya Biblia, wanachoma moto. Maana wako wanatengeneza Biblia inayozingatia haki za binadamu, sio Biblia ambalo inauvuvia Roho Mtakatifu. Rahasha. Kwa hiyo usiponunua Biblia, kizazi chako kinaweza kikakosa kujua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoweka akiba benki, vivyo hivyo nenda kanunue Biblia, weke akiba ndani kwako kwa ajili ya vizazi vyako. Mazoea ni nini? Mazoea ni ile hali ya kumjua sana mtu hata kufika mahali pa kupoteza heshima. Watu wamefika mahali wamemzoea sana Mungu mpaka kufika hatua ya kupoteza heshima kwa Mungu. Shauri ya mazoea, hofu ya Mungu imeondoka. Shauri ya mazoea, watu sasa hivi wanatembea wakiwa tupu. Mazoea yamewafanya watu wajitenge na uso wa Mungu. Mazoea yamewafanya watu wamkosee Mungu. Kwa hiyo jitahidi kuepuka mazoea. Mazoea yanamfanya mtu aingie kanisani muda anaotaka, maana anajua mchungaji wake hawezi kumwadhibu kwa chochote. Yaani yuko tayari kuingia saa 5 na kutoka saa 6:30. Neno aliache maadamu tu amekuja kuonyesha sura, Kisha anaondoka anaendelea na 50 zake. Mazoea yamefanya watu wakose kumpa Mungu sadaka ya muda wao. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mazoea. Siku iliyofuata tulijifunza somo linaloitwa bidii. Bidii ni nini? Bidii ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya mtu katika kufanikisha jambo fulani. Ili tuweze kufanya kazi ya Mungu yatupasa tuwe na bidii. Ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu inatupasa tuwe na bidii. Pasipo bidii hatuwezi kutoka katika hali tulizonazo, iwe ni kiroho au kimwili. Maana bidii ya mtu humtajirisha, ndivyo Biblia inavyosema. Na anasema atakayenitafuta kwa bidii ataniona. Ina maana ili tuweze tukumuona Mungu lazima tumtafute kwa bidii. Tuweke bidii katika kumtafuta Mungu kama tunavyoweka bidii katika kutafuta mkate wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawana bidii katika Mungu, wana bidii katika kazi zao. Na ndio kwa sababu hiyo imesababisha kudhorotesha huduma ndani ya kanisa. Maana hakuna mtu aliye na mzigo na kazi ya Mungu, kwa sababu hana bidii na anaishi kwa mazoea. Ukiishi kwa mazoea hutakuwa na mzigo wala hutakuwa na shauku ya kumtafuta Mungu. Ili shauku ya kumtafuta Mungu iwe ndani yako, lazima uwe na bidii katika kujibidisha kwa mambo ya Mungu. Mungu anataka wale watu wanaomtafuta kwa bidii, hao ndio watakaomuona. Anasema ukinitafuta nitaonekana kwako, na ukiniacha na mimi nitakuacha milele. Kwa hiyo kumbe jukumu la kumtafuta Mungu ni la mshirika, sio la Mungu kumtafuta tena mwanadamu. Mwanadamu alitafutwa na Mungu pale Kalvari. Yesu alipoacha enzi na mamlaka akaja duniani, alikuja kumtafuta mwanadamu aliyekuwa amepotea. Na baada ya kumpata akamrejesha katika pendo la Mungu, akarejesha mahusiano yake na Mungu. Tokea hapo Mungu akaenda kukaa na kustarehe. Maana akasema, Yesu akasema ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, nitawatumia msaidizi, ambaye huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu. Na ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya mtu, ili Roho Mtakatifu apate kujifunua ndani ya mtu, lazima huyo mtu awe na muda wa kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache wokovu wa mazoea. Wokovu wa mazoea umefika mahali tumemfanya Roho Mtakatifu atuache. Leo washirika wengi tuko ndani ya kanisa lakini hatuna hofu ya Mungu. Kwa sababu gani? Hatuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai ndani ya mtu mwenye mazoea. Roho Mtakatifu hakai ndani ya mtu ambaye hana bidii ya kumtafuta Mungu. Kadri unavyozidi kujisogeza kwa Mungu, kumtafuta Mungu, ndivyo Mungu anavyozidi kukukaribia. Anasema ukiniita nitakuitikia, kwa sababu tayari umemtafuta kwa bidii. Anasema ukiomba atakusikia, kwa sababu gani? Umekwisha kuweka bidii ya kumtafuta. Ukiona unaomba sana na haujibiwi, maana yake haujatia bidii. Ukiomba anasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana ikiwa ataomba kwa bidii. Ina maana kila jambo ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu lazima tuwe na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na bidii. Unataka kufanikiwa kiroho, lazima uwe na bidii ya kumtafuta Mungu, kufunga na kuomba. Unataka kufanikiwa kimaisha, lazima uwe na bidii ya kufanya kazi zako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mtu asije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Maana yake tunatakiwa tukafanye kazi kwa bidii ili tunapokuja nyumbani mwa Bwana tuje na sadaka kwa ajili ya Mungu wetu. Amina. Haleluya. Eme zinaenda zinapungua na zitarajia zitapungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini leo nataka nikutie moyo kwa habari ya ushirikiano na Mungu. Hili ndilo somo letu. Tutasoma, tutajifunza juu ya kushirikiana na Mungu. Ili Mungu aweze kushirikiana na wewe, lazima uwe na vigezo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hashirikiani na mtu asiyekuwa na bidii ya kumtafuta. Mungu hashirikiani na mtu aliye na mazoea. Anamtumikia Mungu kwa mazoea. Mazoea yamesababisha watu wameenda mbali kabisa na Mungu. Mazoea yamefika mahali watu hawataki mafundisho leo, wanataka wahubiriwe na kutabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nataka nikwambie, mimi huwa nilitangulia kusema sina injili ya pokea. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya pokea sina, kwa sababu mimi nimefundishwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumekuwa na mfululizo wa mafundisho hayo hata siku ya Ijumaa. Wangapi walikuwepo Ijumaa?
Nilitegemea na nikatarajia siku ya mkesha tutakuta watu wamekaa kama hivi. Lakini nilishangaa watu wako wachache. Sababu ya nini? Asante, maana sijasema mimi, umesema mwenyewe. Na wewe mwenyewe umekiri kwa kinywa chako. Ni nini? Basi kumbe unajua ni mazoea, basi naomba uache mazoea. Amen. Unaposikia mkesha, njoo ukeshe pamoja na mimi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja. Maana yake kumbe ili mshirika au muamini awe hai kiroho, lazima pia apende mkesha, maombi ya kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia maombi njoo uombe. Na ni bora hata ukatoka kule ukaja ukalalia hapa kanisani, bado wewe utakuwa ni mshindi katika ulimwengu wa roho. Maana kuacha kitanda sio jambo jepesi. Lakini kwa sababu ya mazoea mtu anaona nitaenda wakati mwingine. Ijumaa tulijifunza nini kwenye mkesha? Tulijifunza somo linaitwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu utakachokitaka ukifanyikisha, fanya kwa bidii. Ukifanya kwa bidii utamuona Mungu. Usipofanya kwa bidii utabaki jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukosa bidii watu wamefika mahali wamejaa manunguniko ndani ya kanisa. Akiona mwingine kaingia kavaa vizuri kapendeza, anasema huyu naye anajidai. Kumbe tatizo huna bidii, huna bidii kwa Mungu, huna bidii kwenye kazi zako. Utaishi hivyo hivyo ulivyo. Ili utoke kiwango ulicho nacho kwenda kiwango kingine, lazima utie bidii katika kila eneo. Uwe na bidii kiroho, uwe na bidii kimwili. Uwe na bidii nyumbani kwako, uwe na bidii kazini kwako. Uwe na bidii kwenye biashara, uwe na bidii kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na leo tunasema kushirikiana na Mungu. Kushirikiana na Mungu ni nini? Ni ile hali ya kumshirikisha Mungu katika kila jambo unalotaka kulifanya kabla ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kushirikiana na Mungu, tunamshirikisha Mungu mambo kabla ya kufanya na baada ya kufanya. Tafuta kuwa na ushirika na Mungu. Pasipokuwa na ushirika na Mungu, utakuwa na ushirika na miungu. Tunawaona watu wengi wako makanisani leo kiwiliwili, lakini kiroho wana ushirika na miungu. Kwa sababu gani? Hawana ushirika na Mungu. Mungu hafanyi shirika na mtu muovu. Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye, hafanyi ushirika na mtu mwenye mazoea. Mungu hafanyi ushirika na mtu asiyekuwa na bidii. Mungu hafanyi ushirika na mtu mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo katika maisha yetu yatupasa tuwe na ushirika na Mungu. Ukitaka kufanikiwa katika kazi zako, mshirikishe Mungu. Ukitaka kufanikiwa katika biashara zako, mshirikishe Mungu. Ukitaka kufanikiwa kwa habari ya ndoa yako, mshirikishe Mungu. Ukitaka watoto wako wasome wafikie hatua ambazo unazitamani wafikie, lazima umshirikishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zako mshirikishe Mungu. Watu wanamshirikisha Mungu matatizo, lakini baraka na mema Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki kushirikishwa matatizo peke yake. Mungu anataka ashirikishwe na baraka ambazo unazipata katika maisha yako. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, unamwambia Bwana, ninakushukuru maana nimekuona. Nilikuwa na mtaji mdogo, leo nimeinuka. Umenibariki kazi yangu, umebariki ndoa yangu. Nilikuwa sina amani katika ndoa, leo nimesimama hapa kushukuru maana Bwana umeleta amani katika ndoa yangu. Maana yake umemshirikisha na mema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka mabaya tu. Ukiugua ndio nimekuja mniombe. Pasi mazoea. Leo wachungaji wanaitwa pasi. Kwani Yesu aliita pasi? Yesu ameita pastor, hakuita pasi. Mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipata shida ndio utamkumbuka mchungaji. Mchungaji niombee. Ukigongwa nyumbani ndio unakumbuka. Ukifinywa mahali ndio unakumbuka Mungu. Mungu hataki umshirikishe shida peke yake. Mshirikishe na mema ambayo unayapata katika maisha yako, ili Mungu ajivunie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwani uliambiwa Mungu wetu yeye ni wa shida peke yake? Jamani, na wala usifikiri Mungu anapenda tukae tunalialia. Mpango wa Mungu sio sisi kukaa tunalialia, tunalialia kwa sababu hatuna ushirika mzuri na Mungu. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anatuachilia tufanye kwa akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu chetu, inatoka katika sura ni Mwanzo. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo ni 8 mstari wa 6 mpaka 9.
Mwanzo 8 mstari wa 6 mpaka 9. Nitasoma kwa msaada wa Yesu. Ikawa baada ya siku 40 Nuhu alifungua dirisha la safina alilolifanya. Akatoka kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko hata maji Ikawa baada ya siku 40 Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa, naye akatoa njiwa aone kwamba maji yamepungua usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua mguu, hakuona mahali pa kutua uwayo wa mguu wake. Akarudi Nuhu, akamrudia Nuhu safinani. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Nuhu. Nuhu alipoambiwa na Mungu atengeneze safina, watu hawakumuelewa. Lakini Nuhu alipokea agizo kutoka kwa Mungu. Akaambiwa kusanya watu wote na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Nuhu alikusanya viumbe vyenye uhai vyote, ndege, wanyama wa aina zote, ndege wa aina zote, wote walikuwa safinani. Sasa baada ya kukaa siku 40 ndani ya maji, Nuhu akataka ajue, maana Biblia inasema ile safina ilitua katika milima ya Hararati, ikaweka nanga kule mlimani. Sasa baada ya kuweka nanga kule mlimani, Nuhu akataka kujua kama haya maji yamekauka, tunaweza kutoka ndani ya safina au la. Biblia inasema Nuhu akamchukua kunguru, akamtoa dirishani mwake, akamwachilia ili aende. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kunguru alivyotoka hakumrudia Nuhu safinani ili kumpa taarifa. Kwa sababu gani? Kunguru hakutaka kuonyesha ushirikiano na Nuhu. Alisahau hata zile fadhila ambazo Nuhu amezifanya kumtoa kule ili atoke katika kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Akamuingiza safinani. Nuhu alichokuwa anakitafuta kwa kunguru, alikuwa anatafuta ushirikiano ili ajue maji yamepungua katika uso wa nchi au la. Biblia inasema alipomtoa kunguru, kunguru alienda jumla. Kwa sababu gani? Alikutana na mizoga huko mlimani. Kunguru akaendelea kula, akamsahau Nuhu safinani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona Nuhu kwamba huyu kunguru harudi, ikabidi baada ya siku 7 akamtoa njiwa. Akamwambia njiwa, nenda. Lengo na dhumuni amletee habari ya wapi, ya huko nje, maji yamekauka katika ardhi au bado. Njiwa alipotoka hakuona mahali pa kuweka uwayo, kutua kuweka uwayo wa mguu wake. Njiwa akazunguka na kisha akarudi kwa Nuhu. Nuhu akampokea dirishani na kumuingiza safinani. Akatambua kabisa kwamba maji hayajaisha katika uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, kunguru alikwisha kwenda. Yaani yeye habari za Nuhu hazimuhusu tena. Ndivyo ilivyo watu wengi leo. Mungu anapotutendea mambo mazuri, Mungu anapotukumbuka katika shida zetu, huwa hatumkumbuki Mungu tena. Yaani unaweza ukaja kanisani una shida au ni mgonjwa ukaombewa na Mungu akakufungua papo hapo. Ukiondoka haujui kusema kwamba ngoja nirudi niende nikasema asante kwa Mungu maana Mungu amenitendea. Wengi huwa wakimaliza kuombewa wanaondoka. Mwambie ndugu yako na jirani yako uliye naye usiwe na tabia ya kunguru. Tabia ya kunguru ilikuwa ni tabia mbovu, maana haikutaka kuonyesha ushirikiano. Maana kunguru alisahau kwamba aliyemuingiza safinani ni Nuhu, na Nuhu amemtuma ili aende akamletea habari ya nje, ajue je maji yamepungua au la. Biblia inasema njiwa alipomrudia Nuhu safinani alikaa tena siku 7 akamtoa tena. Yule njiwa alikwenda akashinda kule, lakini baada ya kurudi alikuja na jani katika kinywa chake. Ni taarifa ya kwamba kule nje maji yamepungua, ardhi imeonekana, nyasi zimeanza kumea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Nuhu Nzuri kwa Nuhu. Nuhu anasema akakaa siku 7. Baada ya siku 7 akafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamwona njiwa nani, kunguru, yeye hakurudi kabisa. Kwa hiyo kumbe kushirikiana na Mungu lazima uwe na ushirikiano wa karibu. Mungu anataka umshirikishe jambo lake, na anapokutendea unatakiwa urudi kwa shukurani. Ukumbuke ni wapi Mungu amekutoa, ni wapi Mungu amekupitisha, ni wapi Mungu amekufikisha, na hata ni wapi Mungu anakupeleka tena saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunakwenda kwenda tu wana wa Mungu. Tunayakosa mambo mengi ya Mungu kwa sababu hatuna ushirikiano mzuri na Mungu. Tujifunze kuwa na ushirikiano na Mungu. Tusiwe na tabia kama za kunguru. Kunguru ni mtu ambaye hana moyo wa shukurani. Kunguru ni mtu ambaye hakumbuki alikotolewa. Kunguru ni mtu ambaye hathamini utu wa mtu mwingine. Kunguru ni mtu, ni kiumbe ambacho yani hakina utu ndani yake. Maana kingelikuwa na utu, lazima kingerudi kumpa taarifa Nuhu. Hata kama kule ardhi imekauka, angerudi basi hata na mzoga ameshikilia na kula. Lakini yeye alienda akala akashiba akapotelea huko. Mambo ya wewe kutoka kwenye safina utajua mwenyewe. Na ndivyo ilivyo watu wengi, au wako watumishi wa Mungu wengi ambao wao wanataka mali zako, ambao wao wanataka pesa zako. Yaani habari ya wewe kupona hawataki kujua. Wanachotaka peleka hela, tule, mambo mengine utajua mwenyewe huko. Na huko ndio watu wengi wanakimbilia leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, penda kufundishwa neno. Usipende muujiza. Miujiza ya leo mingi ni feki. Watu wanataka injili za amsha amsha. Nina uwezo wa kukuhubiria hata hapa ukaamka amka tena ukasimama mpaka ibada ikaisha, lakini ukitoka hapa nikikuuliza utasema ai, ilikuwa fire. Nini fire? Sasa fire nini? Umetoka na nini? Unatoka hapa utaenda kumueleza jirani yako nini? Utaenda kumshuhudia nini ndugu yako au mume wako ambaye yeye hakufika hapa leo, lakini wewe umepokea fire. Ukienda nyumbani unamwambia ilikuwaje leo ibada? Fire, yani ilikuwa fire. Ai, hai, acha, ilikuwa fire. Yule mtz, kumbe wakati mwingine na Kiswahili kimekuchanganya. Wewe unasema fire. Fire nini? Bwana Yesu asifiwe. Tupende mafundisho. Ukilijua neno, neno litakuongoza katika kutenda haki. Neno litakuongoza katika kuwa na ushirika na Mungu ulio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kushirikiana na Mungu ni hali ya utii wenye mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Kushirikiana na Mungu ni ile hali ya utii wa ndani ulio na mapatano ya mtu na Mungu na mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ushirikiano ni hali ya mapatano, yale mapatano yaliyo na utii ndani yake. Maana yake kama umepatana na Mungu, nitakuja kanisani saa 5, hakikisha saa 5 uwe umefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana umepatana na Mungu, haukupatana na mwanadamu. Mungu ni Mungu wa maagano na mapatano. Ukipatana na Mungu timiza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo hawana utii kwa sababu hawana ushirikiano na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania kuna mama mmoja alikuwa na tabia kama ya kwako. Mwambie jirani yako kama ya kwako, ya kuja kanisani muda anaotaka na anatoka muda anaotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ile tabia hata yani yeye alikuwa anasubiri mchungaji anaposimama yeye ndo anafika kwenye mlango wa kanisa. Maana yake anataka kusikia neno, na kabla mchungaji hajamaliza ameshabeba mkoba anaondoka. Mwambie siku moja kilimkuta cha moto. Siku moja kama kawaida yake saa 5:30 saa 6 kasoro anafika mlangoni, alikutana na malaika amesimama mlangoni ameshika upanga. Sasa mchungaji amesimama anamuona mama fulani yule anaingia, lakini akashangaa amekomea mlangoni. Akatumwa shemasi, nenda akamwambia yule mama aingie ndani. Anafika anamwambia ingia ndani, anashindwa kuelewa mbona hanijibu na wala hatikisiki. Yule malaika amemwambia hakuna kuingia kanisani. Akamwambia unakuja kanisani muda unaotaka, unafanya vile unavyotaka nyumbani kwangu, umesahau nilikokutoa. Yule mama alikaa pale, na siku hiyo ibada ilienda mpaka saa 9. Palikuwa na kakibaraza pale kana kivuli, kivuli kikaisha. Alichomwa jua mpaka saa 9. Yaani Bwana aliachilia uvuvio wa hali ya ajabu. Watu waliponywa, neno lilienda mpaka saa 9. Maombi yameenda saa 10, yuko pale.
Mchungaji akamwambia sasa unaweza ukaingia. Kumbe yule malaika amefanya nini? Baada ya neno kuisha, watu wamefunguliwa, ndio malaika kaondoka na mchungaji anapewa mafunuo kwamba mruhusu waingie. Alipoingia alienda moja kwa moja madhabahuni. Analia, anamwambia mchungaji, naomba niongoze sala ya toba. Nini? Nimekuwa mtovu wa nidhamu mbele za Mungu. Akasema jamani, tuache roho ya mazoea. Mnavyoniona hapo nje nilikuwa nimesimama, wakati nimefika mlangoni nimemkuta malaika ameshika upanga, akaniambia hutaingia kwenye ibada yangu maana utakwenda kuinajisi. Sifanyi kazi na watu wavivu. Sifanyi kazi na sishirikiani na watu wasiotaka kunitii. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie, wakati wa Mungu fanya ya Mungu. Wakati wa kazi yako kafanye kazi yako kwa bidii, lakini hakikisha unampa Mungu nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Usipompa Mungu nafasi yake, hata ya kwako hayatafanikiwa. Utaona kama unanyanyuka, utaona kama unastawi, lakini ndivyo unavyozidi kushuka. Unashuka kiroho, mwisho wa siku hata kiuchumi utashuka. Watu watabaki kukushangaa. Huyu mama alikuwa hivi, mbona leo anashuka kiuchumi? Huyu mama alikuwa hivi, mbona leo anaharibikiwa? Kumbe wewe mwenyewe umeharibu mahusiano yako na Mungu. Haukutaka kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Kwa hiyo kushirikiana na Mungu ni hali ya utii. Lazima kama kanisa tujifunze kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watii wa mambo yetu. Leo watu wengi ndani ya makanisa ni watii kwa mabwana zao waliowaajiri. Ni nani kati yenu ambaye huwa anaenda kazini saa 3 wakati anajua muda wa kuingia ofisini ni saa 1 kamili? Kama kuna mtu huwa anaenda kwa muda anaotaka kwa mwajiri wake. Kuna mtu? Eme zinaisha. Nilitarajia zitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ajabu mtu aliyeajiriwa serikalini anaondoka nyumbani saa 11, saa 12 alfajiri anawahi ofisini. Lakini Mkristo aliyeokoka hajui kama na yeye pia ameajiriwa na Mungu wake nyumbani kwake. Katika nyumba ya Mungu wewe umeajiriwa na Kristo Yesu. Maana yake kama unavyotii kwa Kaisari ndivyo hivyo unavyotakiwa kutii kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu ni watii kwa Kaisari lakini sio kwa Mungu. Kanisani wanakuja muda wanaotaka. Ikitokea mvua imenyesha ndio kabisa. Ai, imenyesha. Imenyesha nini? Ina maana Mungu akija masika watu hawataenda mbinguni. Tuombe Mungu basi ikiwezekana parapanda iliye ikiwa ni kiangazi sijui. Lakini Biblia inasema hakuna ijuaye siku wala saa. Na wewe unaishi kwa mazoea. Na wewe huna utii ndani yako. Ibada inaahirishwa eti kwa sababu mtu ameogopa mvua. Wewe ni matope. Hebu muulize jirani yako, wewe ni udongo? Kwamba ukinyeshewa mvua unamomonyoka. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kazini tunaenda na miavuli? Inakuwaje nyumbani mwa Bwana tunaacha kuja eti kwa sababu mvua inanyesha? Sio siri mlimuhuzunisha Mungu sana. Laiti mngeufunua moyo wa Kristo mkauona ndani yake, msingefanya hali hiyo tena wala msingerudia kitendo hicho. Mchungaji anajikuta peke yake, washirika eti mvua imenyesha, lakini kazini hawazuiliwi na mvua. Maana yake hatuna utii kwa Mungu. Mwambie jirani yako, jifunze kumtii Mungu. Kama mnataka tuwe na ushirika na Mungu ulio mzuri, na Mungu ashuke na atuhudumie katika maisha yetu, Mungu ashuke atengeneze maisha yetu ya kiroho na kimwili, ainue biashara yako, ainue kazi zako, ainue watoto wako. Jifunze kuwa na roho ya utii kwa Mungu wako. Bila hivyo huwezi kumuona Mungu na wala hutaweza kufanikiwa ng'o. Si ni neno? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na ushirikiano na Mungu, Mungu hata kuacha ukangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ushirikiano na Mungu, Mungu hawezi akakuacha ukangamia. Pamoja na shida utakazozipitia, pamoja na mateso utakayokutana nayo, Mungu hata kuacha ukangamia. Mungu atasimama pamoja na wewe kwa sababu wewe ni mtii kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuacha ukangamia, hata ujapopita kwenye moto wa namna gani, hata kama ni magonjwa yakakugaragaza ukageuzwa na kugeuzika, lakini nakwambia kama wewe ulitenda kwa Mungu kwa bidii na ukamtii Mungu kwa kila jambo, Mungu hawezi kukuacha ukangamie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Nimemuona Bwana. Waliokuwepo niliwashuhudia. Mimi niliwahi kuugua ghafla, figo zote zikafeli. Nikapelekwa kitandani. Nilipofika nakumbuka, naambiwa ni kwamba yani nakumbuka niliomba, lakini sijui nilikuwa naomba nini. Niliambiwa niliombea wagonjwa wa mkono wa kushoto, nikaombea wagonjwa wa mkono wa kulia. Nilikuja kuzinduka kesho yake jioni, figo zote zimefeli, nina maumivu ya hali ya juu. Yani hakuna kitu kinachouma kama figo, zinawaka moto. Nilikuwa siwezi hata kujigeuza. Na kwa namna ilivyokuwa ni ghafla kiasi kwamba hospitali niliyopelekwa ni ya jeshi, maana yake ni familia nafahamika pale. Daktari aliyenipokea, yani alitoka pale akawaambia wenzake, akamwambia kama mke wa Akrama atapona basi tutajua yupo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yani shetani alinipiga kwa ghafla kiasi kwamba yani napelekwa naambiwa niko stage ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali mimi nilianza kuisikia, sikuwa najua ni shida ya figo ni nini, lakini nilianza kusikia tu hali ya maumivu upande huu na upande huu. Yaani nahisi kama kuna waka moto. Mwezi mzima ukaisha. Baada ya mwezi kuisha, nilipokuja kufuata sasa wiki zilizoanza, ndio Jumapili moja niliugua, yani nilizidiwa ghafla jioni. Nimetoka kanisani, nimeenda kanisani najisikia vibaya. Lakini nikasema sitalala, nitaenda hivyo hivyo kanisani. Baada ya kufika kanisani kulikuwa na conference. Na mume wangu ndio alikuwa anashughulikia kupikia wageni. Akaniambia nikupeleke nyumbani, nikamwambia hapana, pikia kwanza wageni wale alafu twende. Tukapelekwa, baada ya kupikia wageni akanipeleka nyumbani. Nimefika nyumbani majira ya saa 4, hali ikabadilika. Wakati huo Mungu hajatupa usafiri. Akaniambia sasa nitakupelekaje hospitali? Ndio maana nilitaka nikupeleke tukiwa kule, maana ilikuwa ni karibu. Na pale kanisani palikuwa na magari, ina maana ilikuwa ni rahisi kunipeleka wapi? Hospitali. Lakini kwa nini sikutaka? Kwa sababu yani unajua ukiwa na Mungu kwanza hata moyoni mwako huna mashaka. Wakati hali ilivyokuwa mbaya, alivyoenda kutafuta gari, tulikutana naye nje, na tena kidogo anigonge, ninatambaa, ninalia kama mtoto, siwezi kusimama, siwezi kufanya chochote, yani ninatambaa. Alipofika, yani alivyonikaribia, nilinyoosha mkono tu ndo akaniona ghafla, huyu hapa. Akafunga breki, akanichukua, akaniweka kwenye gari. Nimefika ndani ya gari nikapelekwa hospitalini. Daktari anamaliza tu kuniandikia, napelekwa odini, naambiwa niliombea wagonjwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia, nikakata moto, nikazimia. Jioni siku ya pili yake ndio nilizinduka. Nikakaa katika hali hiyo. Na shetani alivyo mbaya, maana shetani anaijua kesho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anapandikiza roho ya kutokutii ndani ya watu ili wasipate kufikia kesho yao iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo Mungu ameandaa akufikishe kwa ajili ya utukufu wake, ili kila atakaye kuona aseme hakika kama ni mtu aliyebarikiwa, huyu amebarikiwa, maana amekuwa mtii kwa Mungu wake na watu wamekuwa ni mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yani hali ikawa mbaya. Shetani alichokifanya akaiba faili. Yani alitumia nesi mmoja akaiba lile faili. Aliyenipokea daktari aliniambia nenda, huyu mtu anatakiwa akapimwe figo. Wao walichokifanya, shetani alichokifanya, alienda akaficha faili, nikaanza kutundikiwa drip za kwinini. Ikiwa mtu ni mgonjwa wa figo alafu anatundikiwa drip ya kwinini, unafikiri inakuwaje? Nilikaa mle siku 3, siku ya 4 nilikuwa natapika kama njano ya hii t-shirt ya huyu mtoto au hii hapa madhabahuni. Maana daktari aliyekuja kupita ni mtu aliyeokoka na ananifahamu. Alipofika pale ananishangaa, ananiuliza, mtumishi, uko humu toka lini? Nikamwambia Jumatatu imepita mimi nakuangalia. Kumbe yani shetani alichokifanya aliwapiga upofu madaktari. Yani hawanioni pale kitandani. Wanapita wanaangalia wagonjwa wengine, wanahudumia wagonjwa wengine, mimi nimelala pale. Sasa ananishangaa, ananiambia toka Jumatatu. Jumatatu nimepita huku umeniona? Nikamwambia nimekuona. Jumanne nimekuona. Jumatano nimekuona. Leo Alhamisi ndio anakuja sasa, yeye anafumbuliwa macho kuniona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtii kwa Mungu, hata ujapopita katika shida, Mungu hawezi akakuacha ukangamia. Dokta akamwambia nataka faili lake. Hapo tayari nimeshadundikwa drip 13 za kwinini. Yaani sasa figo zenyewe zimefeli, alafu nazidi kuongezewa sumu. Yaani ilifika hatua siwezi kujinyanyua wala kujigeuza. Nilikuwa nikitapika ni njano tupu.
Yaani zile sumu za kwinini zimeenda kuendelea kutengeneza sumu ndani kwa ndani. Nilikuwa ni kila kitu hapo hapo. Mume wangu alifika mahali akawa akifika akiniangalia analia, nikamwambia usilie, hapa nitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na akapita mchungaji ninayemfahamu, alikuwa anaenda kuombea mshirika. Alienda akaombea mshirika, wakati anarudi akakutana na mume wangu, akasema tena nilisikia mke wako anaumwa, yuko wapi? Akamwambia huyo hapo. Alifika akaniangalia akaniambia, wewe umekuwa una uwezo wa kuomba mwenyewe. Akaondoka. Imagine uko kitandani hujiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu hakutaka nitegemee msaada wa mwanadamu. Alitaka nimtegemee yeye ili atakapokuja kutenda watu wajue yupo Mungu anayeinua wanyonge, anayeponya magonjwa yaliyoshindikana kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hata sasa ninavyoongea wanalala mochwari kwa sababu ya figo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa nimeambiwa vile, wakaenda wakapima. Walivyolipata tafuta yule dokta akawaambia ikifika saa 8 kamili hilo faili halijafika ofisini kwangu, ninawafungulia mashtaka. Alivyowaambia hivyo, sijui lilienda kutolewa wapi, mpaka limejaa na vumbi. Dokta akasema nendeni mkampime. Kwenda kupima akakuta figo zote zimefeli. Akasema sasa hautakiwi kutoka nyumba hapa hospitalini na inabidi tuje tukulifaa tupeleke hospitali ya Bugando. Nikawasikiliza tu. Moyoni mwangu ninajua pamoja na shida nitatoka, sitakufa kifo cha kijinga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ushirika na Mungu huwezi ukafa kifo cha kijinga. Ukiwa na ushirika na Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Anayaruhusu ili apate kujidhihirisha kwako, ujue Mungu yuko pamoja na wewe. Hayaruhusu kwa lengo la kukuumiza, hayaruhusu kwa lengo la kukutesa. Anayaruhusu ili upate kujua Mungu yuko karibu na wewe au yuko mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo mimi nikarudi, wakanirudisha odini. Ilipofika saa 9 nikaanza kuongea. Nilikuwa siombi, nilikuwa naongea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hivi, wewe Mungu, nataka nikuulize swali. Na ile odi tulikuwa tumelazwa wanawake wa wanajeshi watupu. Nikamwambia nataka nikuulize swali. Wewe unasema ulikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Uzima wako uko wapi? Mbona nimelala kitandani? Hapa kitandani ninafanya nini? Na kazi yako nani anayeifanya? Ni nani uliyemuinua aimbe badala yangu? Mbona niko hapa kitandani na conference inaendelea? Hujui kama natakiwa nikaimbe kwenye conference? Yaani ninaongea wake wa wanajeshi wenzangu, yani wote waliokuwa wagonjwa wakawa wazima ghafla, wakaanza kuniangalia. Maana waliambiwa mtu mwenye tatizo la figo akianza kuongea ongea ujue ndio anaondoka. Kumbe hawajui mimi nimeweka gia namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye gari kuna gia. Gia namba 1 ni gia yenye nguvu, lakini ndio gia ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaweka namba 2, ukiona haifai rudi 1. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza na gia namba 5 ambayo ilionekana ni kubwa, nikaona haiwezekani, nikaenda ninapangua. Ikafika mahali nikamwambia, sikia Yesu nikwambie, mimi ninaishi katika roho na mimi ninaishi ndani yako na wewe ndani yangu. Ikiwa kama hizi figo ni mbovu, ni za kwako, mimi za kwangu ni nzima. Nachukua leo kwa imani figo zako mbovu, chukua mwenyewe, mimi nachukua za kwako naweka kwangu, na ninatangaza kuanzia sasa mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nilivyotangaza hivyo, mbingu ikasikia kwamba kuna mwenye haki mmoja chini huko, sauti imesikika, lazima mwanaume ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuongea sana, akaja nesi mmoja akaniambia, Mama Akrama, umeongea mno, hebu ngoja tukuchome sindano ya usingizi upumzike. Nikaambia wewe nichome, lakini mimi siongei kwa sababu naongea. Ninaongea na Mungu wangu, maana ninajua niko vitani na lazima hapa nitoke. Akaniambia basi imeisha, ngoja nikuchome sindano ya usingizi. Akanichoma wakitarajia nitalala angalau hata masaa mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kunichoma ile sindano, hawakujua kama wananisogeza kwenye muujiza wangu. Haleluya. Kumbe Mungu alitaka wanizamishe kidogo, yani wanitulize kidogo ili nimuone Bwana anavyoshuka kuja kunihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuchomwa kale kasindano nikahisi ka usingizi. Wakati ka usingizi kananipitia, ghafla naona mbingu imefunguka. Namuona mwanaume anashuka. Akashuka mpaka kimo cha kama sentimita 2-3 kufika chini. Akasimama mbele yangu, akaniita Agnes, Agnes, Agnes. Nikafungua macho, nikamwambia ni mimi hapa. Akasema mimi ni Yesu, nimekuja kukuponya. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Nimekuja kukuponya. Mkononi mwake alikuwa na chombo kiko kama kioo, yani kiko zaidi ya kioo, ukikiangalia ni kama kioo, ukikiangalia ni kama maji. Yani maji ni kama kioo na kioo ni kama maji. Ameshikilia mkononi mwake akaniambia, mimi ni maji yaliyo hai, kila anywaye maji yangu hataona kiu milele. Nikayapokea, akaniambia pokea haya maji na unywe. Nilivyoyapokea yale maji mkononi mwake nikanywa, nikasikia burudiko ndani ya moyo. Zile moyo wote nini, yale maumivu yote na moto uliokuwa ukiwaka katika figo humu ndani, nikasikia baridi inapita kwenye mishipa. Nikafungua macho nikamwangalia, akatabasamu na mimi nikapokea tabasamu lake. Nikafurahi wakati namrudishia chombo mikononi. Mara nikazinduka nasema asante Yesu, umeniponya. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyozinduka hivyo nikasema asante Yesu, umeniponya. Maana nilikuwa nimemwambia kabla sijachomwa sindano, nikamwambia ikiwa hautaniponya nikapata nguvu za mtu kunitoa hapa kunifikisha pale mlangoni, nitapiga kelele niwaambie Yesu aponye. Na Yesu sio Mungu. Sasa wewe unafikiri ukishasema hivyo inakuwaje? Kuna wakati lazima ufike mahali upande viwango. Mtu akikuangalia ni kama vile umechizi, kumbe hapana, rahasha, ziko timamu, lakini kuna gia umezipangua kwa sababu wewe ni mtu ambaye una ushirika na Mungu, na Mungu ana ushirikiano na wewe, hawezi kukuacha ukaangamia. Haleluya. Nilivyozinduka nikasema asante Yesu, umeniponya. Madesi wakashituka, wewe mama Akrama ni nini lakini? Yaani ni dakika 5 tu umelala, sasa hivi unasema tena asante. Nikamwambia Yesu ameniponya. Nataka mnipeleke kwa nani? Nataka kusema mchungaji. Nataka mnipeleke kwa daktari. Wakanidischarge niondoke nirudi nyumbani. Wakaniambia wewe mama umechanganyikiwa. Nikamwambia mimi sijachanganyikiwa. Bahati nzuri yule yule dokta nilimkuta yuko ofisini, alikuwa bado hajaondoka. Nilipofika akaniambia mama Akrama, hebu nieleze, najua una habari njema, maana sura yako niliyoikuta odini sio uliyokuja nayo. Nikamwambia habari njema ni hii, Yesu amenitokea na ameniponya yapata saa 9 alasiri, na hivi nilivyokuja kwako nimekuja unipe ruhusa nirudi nyumbani. Daktari alinamisha kichwa akasema, nataka niliamini neno lako, lakini kwa namna nilivyosoma mimi kibinadamu na elimu yangu sio rahisi kukuruhusu kwenda nyumbani kwa sababu figo zimeferi zote, huko hatua ya mwisho. Nikaambia mimi niko hatua ya mwisho ya magonjwa na niko hatua ya kwanza ya uponyaji, maana Bwana ameniponya na hapa ninavyokuambia sirudi odini. Wewe niruhusu niondoke nyumbani. Alifikiri masiala, sikutoka pale, nimekwambia niruhusu. Nikamwambia wewe si umeokoka? Basi muamini Mungu wangu, nikizidiwa nitarudi, lakini nakwambia sitarudi. Daktari akaniruhusu. Akrama anakuja, ananikuta tayari nilishasimama nje na vilago vyangu. Mtu ambaye amemwacha kitandani anageuzwa, anamkuta amesimama na mikoba yake na chupa zake za chai, kila viboksi vyake vyote viko hapo. Akasema vipi? Nikamwambia twende nyumbani. Umepona? Nikamwambia ndiyo nimepona, Yesu ameniponya. Akasema haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kabeba vimikoba, tukaenda tukaingia kwenye gari nyumbani. Mpaka hivi ninavyoongea sijawahi kurudi kitandani kulazwa tena, wala sijawahi kuhangaika kurudi check up. Mimi ninaishi na figo za Yesu. Yaani hapa nilipo niko na figo za Yesu mwenzenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilimpa mbovu Yesu, nilimwambia Yesu chukua mwenyewe mbovu. Wewe vipi? Yaani mimi nikae na figo mbovu wakati yeye anazo nzima. Yeye si ndio mwenye uhai? Yeye aponye hizo, mimi nachukua za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nimekuwa ni mtii. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtii Mungu na tukashirikiana naye, Mungu hawezi kutuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye yuko karibu sana na sisi. Ukiwa mtii kwake na ukamshirikisha kila jambo lake, hawezi kukuacha, hawezi kukupungukia, hawezi kukutega kisogo. Anasema nitakuangazia nuru ya uso wangu, na anasema nitakuponya na magonjwa yako yote. Yeye ni Mungu wa ahadi za kweli, na kwa sababu hiyo hakaagi vikao na wanadamu. Ndio maana akaitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Right, Mungu angelikuwa anakaa vikao vya na wanadamu, lazima angemwambia Agnes Akrama asipone. Kwa nini? Ni msumbufu. Yaani wachawi wangemfuata akamwambia ni huyu sio wa kupona. Kwa nini? Kwa sababu naharibu kazi Asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba yeye hakai vikao na wanadamu. Yeye ni Mungu aliye juu, na mawazo yake yako juu. Njia zake sio njia zetu, na mipango yake sio mipango yetu, na kazi zake sio kama na kazi zetu. Yaani anachokitaka wewe mshirikishe, hata kama ni gumu limekulemea, mwambie Bwana hili na lenyewe siliwezi chukua. Mtwike Bwana fadhaa zako. Anasema yeye yupo atakusaidia. Kwa nini unakufa na shida zako? Kwa nini uendelee kuteseka? Kwa nini uishi maisha ya chini ya kiwango? Kwa nini uishi kama vile mtu aliyetengwa? Kwa nini unaishi chini ya laana? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachokitaka tuwe na ushirika na yeye. Hebu mshirikishe Mungu. Mshirikishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simamia maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ushirika na Mungu, Mungu lazima ataachilia vitu ndani yako. Vitu hivyo ambavyo vitakupeleka katika hatima yako. Lakini usifikiri utakapopata maono na mafunuo hayo utakwenda kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Vita lazima itainuka. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote aliye na ushirika na Mungu huwa habaki alipo. Yeyote aliye na ushirika na Mungu huwa anatambua Mungu alikomtoa na Mungu alikomfikisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo Mungu huwa anaweka kitu chema ndani yake kwa ajili ya siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na maono. Ili uwe na ushirika na Mungu na umshirikishe, lazima uwe na maono kwa ajili ya kazi yake. Na unapomshirikisha Mungu, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Na anapokuwa pamoja na wewe, hata kama adui wakiinuka, hawatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kazi ya Mungu ni vita. Na hakuna mtu ambaye anafurahia kuona mwingine anainuka. Asilimia kubwa na wapendwa ndivyo tulivyo. Tuache roho ya kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu unashangaa yuko nyumbani, anajua kabisa anatakiwa akafagie kanisa, akapige deki kanisani, akapambe madhabahuni, lakini hana muda kwa sababu ya mambo yake. Mungu anaamua kuinua mtu mwingine, akija na akakuta madhabahu imepambwa, unaona, oh, ni nani aliyekuambia upambe? Kwa hiyo wao wanajidai kelele sana eh? Wewe ndio unajiona ni wa kiroho. Hivyo vitu vitarajie vitakuwepo tu, lakini hivyo visikufanye ukarudi nyuma kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yaani wewe viache vije, na hivyo vitakapokuja ndivyo vitakapokufanya vikuboost umsogelee Mungu kwa ukaribu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe na maneno ya watu. Ndani ya kanisa wako watu, kuna wazee wa kanisa. Waambie jirani yako wazee wa kanisa. Na kuna wazee wa kanisa. Kuna tofauti ya wazee wa kanisa na wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa ni hao waliowekwa hapana mchungaji, kuhakikisha unasimama pamoja na mchungaji, kuhakikisha kazi ya Mungu inakwenda sawa. Amen. Lakini kuna tofauti ya hao wazee na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa ni wavunja moyo wenye degree, wamo ndani ya kanisa kuhakikisha wengine wanarudi nyuma, alafu wao wanabaki pale pale na kazi wafanye. Mwambie usiwe na tabia ya mzee wa kanisa. Hiyo ndio, hao ndio wanaofanya kazi ya Mungu isiendelee mbele. Hao ndio wanaofanya wengine hata walio na moyo wa bidii katika kumtumikia Mungu wakae chini. Wazee wa kanisa. Yaani wamo ndani ya kanisa, wamezeekea kanisani. Hawakui maana yeye, sisi silaha zetu zina uwezo katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuangusha ngome za shetani lazima tupige kwenye ulimwengu wa roho. Ajaponyanyuka atashusha tu, lazima ashuke, lazima anyamaze kimya, na waliobeba kusudi la Mungu wapate kusimama na kuendelea mbele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi wanabarikiwa? Tumalize tuendelee. Nataka ridhaa yenu. Tumalize tuendelee. Asante. Wamesema tuendelee, pastor. Wamesema tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. I say, ndivyo inavyotakiwa tuishi katika nyumba ya Mungu. Tusiishi kwa mashindano, bali tuishi kwa kushirikiana. Tukiishi kwa kushirikiana, lazima tutafanya mapinduzi katika mji huu. Lazima watu watajua mahali hapa yuko Mungu wa kweli. Unajua kuna wakati unaweza usitumie nguvu sana kujitangaza na kupiga kelele, jamani hapa yupo Mungu, lakini matendo tu yanatosha kuwa ni kielelezo kwa wengine wapate kujua mahali hapa yuko Mungu. Umoja wetu, kusudi letu, nia yetu na mapatano yetu na mwenendo wetu na kunena kwetu, yani tukiwa na ushirikiano na Mungu, kila mtu atajua mahali hapa yuko Mungu wa kweli. Hata walioenda Mitume na manabii watageuza nyayo zao, watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana palipo Mungu, palipo na Mungu, ipo nguvu yake na uweza wake na nuru yake lazima iangaze. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya Kristo ikiangaza ndani yako, hata jirani zako watajua una Mungu. Hakuna haja ya kuambia nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Matendo yako yatawashuhudia. Kweli hakika kama kuna mama aliyeokoka ni mama fulani. Akisema jamani, hapa kuna mambo yametuzidi, twende tukatafute shauri wapi? Watatafuta mama yule mwenye kitambaa, sijui ni anaitwa mama nani yule? Mama Kalo. Wakisema tukatafute mama mwenye hekima aje atushauri, utasikia wanaambia hapa mtaani nenda kwa mama Kalo. Kwa nini? Nuru imeangaza. Yuko kwenye pendo la Mungu. Mungu anamlisha vya kwake, anajaza hekima, anajaza maarifa, anajaza usemi mpya, anajaza yani ukikaa na vizuri, ukishirikiana na Mungu, Mungu atakujaza vitu vyake. Yani hautabaki kopo tupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi akakuacha peke yako, atakupigania. Tusome Samueli. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 33 hadi 37. Kama kuna mtu amefika asome. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 30 na ngapi? 33 hadi 37.
Lakini Samueli akasema, 33. Lakini Samueli akasema,
Samueli wa kwanza
ya Samueli wa kwanza 17
17 mstari wa 33.
Biblia inasema, Sauli akamjibu Daudi,
Sauli akamjibu Daudi,
wewe hutaweza
wewe hutaweza
kwenda kupigana dhidi
kwenda kupigana dhidi ya huyu Mfilisti, wewe ni kijana tu.
ya huyu Mfilisti, wewe ni kijana tu. Naye akakuwa mtu wa vita tangu ujana wake.
Naye amekuwa mtu wa vita tangu ujana wake. Yaani Sauli anamwambia Daudi kwamba huwezi kwenda kupigana na Goliati, maana wewe ni kijana mdogo. Na Goliati amekuwa ni mtu wa vita toka ujana wake. Tuendelee.
34.
Daudi akamwambia Sauli.
Lakini Daudi akamwambia Sauli,
Lakini Daudi akamwambia Sauli,
mtumishi wako amekuwa
mtumishi wako amekuwa akichunga kondoo wa baba yake.
akichunga kondoo wa baba yake. Wakati simba au duba
Wakati simba au dubu alikuja na kuchukua kondoo kutoka kwenye kundi,
alikuja na kuchukua kondoo kutoka kundi, nilifuatia, nikampiga, nikampokonya kondoo
nilimfuatia, nikampiga, nikampokonya kondoo kwenye kinywa chake.
kwenye kinywa chake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umemaliza?
Kwenye kinywa chake. Aliponigeukia, nilimkamata nywele zake, nikampiga na kumuua.
Aliponigeukia, nilimkamata nywele zake, nikampiga na kumuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tumelisoma hili andiko? Ndio maana nikasema simamia maono yako na usipigane vita ambayo haina faida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati tuko ndani ya kanisa na watu wanaamua kuanzisha vita na watu ambazo hazina faida katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo yenye faida ambayo unatakiwa kupigana juu ya hayo. Yako mambo yenye faida ambayo unatakiwa kuyasimamia. Yako mambo yenye faida ambayo unatakiwa usimame katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliangalia, baba yake Yese alimtuma Daudi akamwambia nenda katika uwanja wa vita kawajulie hali ndugu zako. Akawabebea bisi na mazagazaga mengine. Akawaambia nenda kawajulie hali ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi anakwenda katika uwanja wa vita, aliwakuta wana wa Israeli wanapiga kelele ya vita, lakini walikuwa wapigani vita. Wanapiga Lakini walikuwa wapigani vita, wamejificha. Akitokea tu Mfilisti, wanaenda wanajificha. Na Mfilisti yule akifika anatukana majeshi ya Mungu wa Israeli kama anavyotaka. Kwa hiyo Daudi alipofika pale akamsikia Goliati anatukana. Moja kwa moja Daudi hakuiangalia ile vita kama ni vita ya mwilini, bali aliangalia ni vita ya roho, na akatambua kabisa huyu Goliati hawatukani majeshi ya Sauli, bali anayatukana majeshi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Daudi alimjua Mungu wake na akatambua uwezo ulio ndani ya Mungu wake, ndio maana akauliza atafanyiwa nini mtu huyu? Mtu yule atakayeweza kumuua mtu huyu Mfilisti asiyetahiriwa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliangalia faida. Leo watu ndani ya kanisa wanapigana vita visivyokuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amevaa vizuri, kajivalia kagauni kake vizuri, kapendeza, ukifika huyu naye sijui amevaaje leo. Yaani unaanzisha vitu visivyokuwa na faida. Tafuta vitu vyenye faida ndivyo upigane navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unavimiliki iwe katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu vina faida kwako. Daudi alivyotambua faida, akauliza faida. Alipotambua kuna faida, akasema mimi nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kaka yake Eliabu alivyomuona akamwambia, nani kujua wewe ni mtoto mwenye kihelehele. Yani akaanza kumshambulia. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa amejua kuna faida, hakusikia maneno ya kaka yake, hakusikia maneno ya ndugu zake, bali Daudi alisimamia kusudi lake kwamba hapa lazima nikipate kile ambacho nimekikusudia. Ndivyo hivyo hata na wewe unatakiwa kupambana kuhakikisha unasimamia ndoto zako, kuhakikisha unasimamia maono yako, kuhakikisha unafikia hatima ile njema ambayo Mungu ameikusudia katika maisha yako. Wala usikubali watu wakakunyamazisha. Daudi angekubali kusikiliza sauti ya kaka yake, asingepata uwezo, asingepata faida aliyoipata kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Maana mfalme alisema kuna faida, nitakupa nusu ya ufalme. Akamwambia yani zaidi hapo, akaenda mbali zaidi akamwambia nitakupa na mpaka na mtoto. Wewe kuoa binti wa mfalme unafikiria mchezo? Uambiwe sasa hivi wewe ukifanikisha jambo hili utaenda kuoa mtoto wa Ruto. Hivi unafikiri utalala usingizi? Utatulia? Unaambiwa unaenda kuoa mtoto wa Ruto, utatulia? Si lazima utafanya kile ulichoambiwa kikifanya, ukitekeleze kwa makini, alafu upate kupata kile ulichokitafuta. Ndivyo inavyotakiwa hata na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipotambua kuna faida, hakutulia. Hakuna kazi ya Mungu isiyokuwa na malipo. Hakuna kazi ya Mungu isiyokuwa na faida. Vita vyovyote vya kiroho vina faida. Ukiona mtu anakupiga vita, tambua kilichomo ndani yako kina thamani kuliko kilicho ndani yake. Hivyo hautakiwi kukaa wala hautakiwi kupoa. Unachotakiwa ni kusimama na kutimiza kile ambacho umekusudia kutimiza. Wala usisikilize maneno ya walioshindwa. Kuna watu wako ndani ya kanisa wameshindwa, wako kwa ajili ya kuwarudisha wenzi. Mwambie mwenzako usinipunguzie mwendo. Kama umeondoka na gia namba 1, mama tembea. Usisikilize mwingine anasema nini, usisikilize nani anataka nini. Wewe angalia kusudi lako na Mungu, pambana kufikia hatima yako, maana unajua baada ya hapa kuna kitu unaenda kukipokea, na kitu hicho kinanitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine. Heshima ndogo ya leo, kesho itakuwa ni heshima kubwa. Utukufu mdogo wa leo, kesho utakuwa ni utukufu mkubwa. Bwana anakupandisha kiwango hata kiwango. Kinachotakiwa lazima usimamie maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikaekae tu kiasalasala ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe ukiona unaanza kupigwa vita, kaa tayari. Tena usirudi nyuma, ambia aha, kama ni hapa sasa ndio naweka gia namba 1, naanza kuondoka. Kama ni kwa habari ya utoaji, ulikuwa unatoa shilingi 1000, wanasema anajidai ana hela, ongeza na 500 wiki ijayo. Ukiona bado hawajakaa sawa, njoo na hapa mbele waambie, mwezi huu Bwana akinipa kibali nikapokea mshahara wangu nitatoa 2000, ili yule anayechukia azidi kuchukia, ili wewe upate kuvuna vya Mungu wako. Maana Bwana anataka watu wenye moyo wa kumpenda, ili wapate kumtumikia, ili apate kujitukuza kwao, ili apate kuwapa haki yao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakatishwa tamaa na mtu aliyeshindwa. Ndani ya kanisa kuna watu wamechoka na safari hii. Anakuambia, kwani kutoa ulianza wewe? Tuliona wengi walikuwa ni hao, lakini mimi ndio ninaanza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usikubali kukalishwa chini na maneno ya watu. Maneno ya watu wasikuvunje moyo. Neno la Mungu ni hili linasema usiogope. Ukiona vita inainuka usiogope. Ukiona maadui wanakuwa wengi usiogope. Kama Daudi angelisikiliza maneno ya kaka zake asingeliweza kusimama. Maana yale maneno yalikuwa ni sumu, yakaambukiza na wengine. Lakini Daudi yeye aliangalia faida. Alipoona kuna faida, Daudi akasema liwalo na liwe, nitakwenda, kwa sababu vita sio ya kwangu, vita ni ya Bwana. Kama vita ni ya Bwana, Bwana atakwenda kujitukuza. Yeye aliye kijana mdogo mdogo, tena Biblia inasema alikuwa na sura nzuri nyekundu nyekundu. Maana yake ni kwamba alikuwa ni mtu mololo, moyo wake ulikuwa hauna makunyanzi. Alimpenda Mungu yani kuliko vile watu wanavyoona. Walimtukuza Mungu ndani ya maisha yake. Alimtambua Mungu katika umri mdogo alio nao. Akasema nitasimama na Mungu. Na ndio maana watu walipomuuliza, akawaambia nilipokuwa machungani alikuja dubu nikamlalua, akija simba ninalalua. Maana yake aje shetani, aje magonjwa, aje masikini, aje kansa, aje kisukari, aje nani, wewe lalua, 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 maana Mungu yupo, atakupigania. Ukishirikiana na Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Mungu asingelimwacha Daudi kwa sababu alijua moyo wa Daudi ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Daudi ulikuwa ni moyo mzuri usiokuwa na makunyanzi. Moyo wa Daudi ulikuwa ni moyo unaompenda Mungu kwa vitendo. Na ndio maana alitambua huyu Mfilisti hawatukani majeshi ya Sauli, bali anayatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Na kwa sababu alimjua Mungu wake, ndio maana alikwenda kwa ujasiri. Mfalme akamwambia basi chukua hii chepeo, wakamvisha mavifaa ya vita, akajivishwa silaha, maupanga nini. Akawaambia mimi haya mambo siyawezi. Usikubali mtu akakuvisha vazi lisilo la kwako. Usikubali ukavikwa vazi lisilo la kwako. Tembea wewe kama wewe, maana Bwana anakuamini, Bwana anakujua. Kwa wewe utaangusha mataifa, kwa wewe utaharibu kazi za shetani, kwa wewe kazi ya Mungu itasimama. Usikubali, usikubali, nasema usikubali. Wewe simama wewe kama wewe, usivikwe vazi la umbea, ukashirikishwa umbea na mtu mwingine, ukashirikishwa shida na mtu mwingine. Acha ya kwake yabebe, wewe nenda kama wewe. Tena ukienda kwa Yesu, nenda mzima mzima, usiende nusu nusu, ingia mzima mzima humo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, wewe unahangaika, unahangaika na watu walioshindwa. Wale watu walikuwa wameshindwa. Imagine wako kwenye uwanja wa vita wanapiga tu kelele, hey, lakini hawatoki kupigana. Anatoka mtu mmoja tu anawanyamazisha kimya. Ha? Tena kijana mdogo mwenye sura nyekundu nyekundu. Jamani, akatoka alivyotambua, akasema siwezi kuzuia, siwezi kutulia, lazima niende, lazima nikapambane, lazima huyu Mfilisti amjue Mungu. Maana alimwambia wewe unanijia kwa upanga, akamwambia mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ukienda kwa shetani usiende kwa jina lako, ukienda kumkabili adui usiende kwa jina lako, ukienda kumkabili adui usiende kwa fedha zako, ukienda kumkabili adui usiende na heshima yako, nenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Mahali popote utapasua, iwe ni ofisini, mwite Bwana wa majeshi, iwe kwenye biashara yako, mwite Bwana wa majeshi, iwe ni wapi, wewe mwite, mtambulishe Bwana wa majeshi. Yeye atashuka, atakutetea, atashuka, atakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Daudi alipoamua kwenda hakubeba mazagazaga ya mfalme. Alivua majoho yao, akatupa vitu vyao, akaenda na kombeo, na mfukoni mwake alikuwa na mawe matano. Mawe matano hayo ni kazi ya Injili, ni kazi ambazo Bwana ameziacha. Alikwenda kwa jiwe moja, akasema ninakwenda kwa jiwe hili moja, maana najua huyu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Katika Utatu Mtakatifu tunampata Mungu aliye hai. Tukirusha jiwe hakuna atakayesimama. Awe ni mtesi, lazima achie ngazi. Awe ni maraya kahaba anavamia ndoa yako, lazima achie. Hatumfuati kwa uzuri, hatumfuati kwa heshima tulionayo, tunamfuata kwa jina la Bwana wa majeshi. Hatuwezi kukubali. Imefika mahali tuseme imetosha. Fika mahali tangaza msimamo. Fika mahali sema imetosha. Shetani hutanitesa tena, shetani hutanisumbua tena, lazima nisimame ili Bwana wangu apate kutukuzwa.
Eti mlokole unalia eti kahaba. Kahaba mwenyewe ana miguu ya kushoto, anabeba mume na wewe unaangalia tu, unabaki Yesu ona, Yesu ona. Aone nini wakati anaenda? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unabaki tu eti Yesu ona. Ona Yesu. Ona nalala na njaa Yesu. Uone nini? Wakati umepewa mamlaka, wakati uwezo unao, amuru katika ulimwengu wa roho. Mwambie mimi ndiye, yani tangaza kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie wewe kahaba, mimi ndiye mpakwa mafuta wake, na kutangazia, ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Lazima uachie mume wangu. Nasema achia mume wangu. Lazima ataachia, ataachia. Utake usitake ataachia. Maana Mungu wako aliye upande wako ana nguvu kuliko walivyo na Mungu wao wao. Nguvu za Mungu wako sio sana nguvu za Mungu wao. Mungu wako ana nguvu na nguvu zake hazina mipaka. Hakuna Mungu akisema ndio atakayeweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usipigane vita visivyokuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujifunze kupigana vita vyenye faida. Hakuna aliyemshirikisha Mungu akashindwa vita. Vita yoyote iliyo na ushirika na Mungu lazima ichukue ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ushinde. Hata kama ni ofisini, wameinuka wasomi zaidi yako na wamekukuta kwenye hicho kiti unataka wakutoe, bado una nafasi ya kukaa, bado una nafasi ya kuwatiisha. Waambie katika ulimwengu wa roho, tangaza, mimi ndio nimekaa kwenye hichi kiti kwa sababu aliyekaa ndani yangu ni mkuu, hakuna atakayening'oa. Na wengine wanakuta umeajiriwa na kibosi chenyewe ni kilevi tu, alafu ni kiabudu pepo tu, alafu kinakufanya eti mpaka kinakuzuia usiende kanisani. Hivi Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni mambo ya kusikitisha. Yaani mtu anafika mahali hajui mamlaka iliyomo ndani yake. Aliyekuajiri ni mpunga pepo. Wewe una Mungu aliye hai. Mimi niliwahi kumfuta kazi mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nilikuwa na wifi yangu ni kichomi. Yule wifi alitoka Dar es Salaam akahamia kazi Mwanza. Yaani kusudi la kuja Mwanza ni kuja kuvunja ndoa yangu. Ndicho alichokuwa nakitaka. Yaani hakuna kingine alichokuwa nakitaka. Kwa hiyo yani nikajikuta ninaishi kwenye mateso. Ndoa ikafika mahali ikawa ni ya moto. Upendo ndani ukaisha. Hakuna pa kugeukia. Mpaka nikawaza nikasema hivi inakueje? Siku moja nikasema nataka leo nimemkuta nimfukuze. Kaka yake akanikamatia mlangoni. Akaniambia usifanye hivyo. Nikamwambia hapana. Na wakati huyo huyo anayekuja kuvunja ndoa yeye ya kwake imemshinda. Kavunja ya kwake alafu anakuja avunje na ya kwangu. Nani anayetaka akapigwe upepo barabarani? Nakula vizuri, najua kuna mtu analeta nakula alafu tena uje unitoe nikapigwa upepo barabarani. Nakubali. Ndio ukweli jamani. Unajua injili ni yale maisha halisi. Hivi kwa hali ya sasa hivi mtu aje akutoe kwenye ndoa eti wifi akutoe. Wewe uende huko ukapigwa upepo, amekukuta unakula vizuri. Hata kama ni kachai karangi, lakini unakunywa kwa amani. Unakula kaugali na sukuma, lakini ni kwa amani. Mtu anataka tu akutoe hata kwenye yako kasukuma wiki, akusukumie mbali ukapigwa upepo, utakubali? Hey. Nikasema sasa umenizuia nisimfukuze. Sasa subiri. Hapo nilikuwa mwilini. Nikasema sasa naweka gia namba 1. Hajanielewa kama mimi ndiye, na hakuwahi kujua hata kaka yake mpaka mwaka juzi tuko kwenye ibada ya nyumbani usiku nikashuhudia. Alibaki anashangaa. Nilivyoona amenisumbua. Yaani anachokifanya anatoka huko anakuja anafanya visa nyumbani. Mpaka kiasi kwamba watoto anawashindisha. Nikamwambia sasa unatesa mpaka na watoto wa kaka yako. Maana yake ni nini? Yaani yuko lazi ale chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya watoto, akimalize kitakachobaki aloweke kwenye maji. Ili watoto wakija wanatoka shuleni wanashinda na njaa. Nikasema haitawezekana. Siwezi kuwa mnyonge kiasi hicho wakati ninamjua Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Niliingia maombi ya masaa 10 na hayo. Usipigane na adui yako kwa nguvu za mwili, atakushinda. Lakini ukishajua mbinu za adui yako, wewe nenda kwa mlango wa nyuma mzunguke. Niliingia gia ya mlango wa nyuma nikasema sasa ngoja nikuonyeshe mimi ni nani. Nilichokifanya niliingia kwenye maombi ya masaa 12. Nikamwambia Mungu, umesema ya kuwa unachukia kuachana, na kama huyu mtu amekuja kwa kusudi jema akae katika mji wa Mwanza, na kama amekuja kwa kusudi ambalo sio jema, ninamfuta kazi leo. Nilichokifanya nilichukua kalamu na karatasi. Chukua kalamu na karatasi.
Nikaandika, mimi mwajiri wa Faraja fulani fulani, kuanzia sasa ninakupa barua ya kufukuzwa kazi, hautaruhusiwa kuingia kwenye hii ofisi, malipo yako yatakufuata huko uliko. Kwa kupisha uchunguzi hutakiwi kuingia katika ofisi hii. Mimi mwajiri wako nikaweka saini. Nikamaliza, nikakusanya, nikachoma moto. Nikaambia Mungu, umenipa mamlaka. Huyu mtu sitamtaka kwenye mji wa Mwanza. Na hii ndio barua ya kufukuzwa kesho kazi. Kesho asubuhi akienda ofisini akutane na barua mlangoni. Nimemaliza kwa jina la Yesu. Usishindane na mtu aliyeokoka. Usishindane na mtu anayejua mamlaka ya Mungu iliyoko ndani yake. Ogopa sana, ana uwezo wa kukuharibia maisha. Nilivyomaliza hivyo nikaenda na kuchoma moto. Kesho asubuhi anaenda ofisini, anakutana na barua mlangoni ya kufukuzwa kazi. Na anaambiwa na malipo yako yatakufuata huko. Kupisha uchunguzi hutakiwi kufika katika ofisi hii. Alirudi analia, akitarajia kwamba, maana alikuwa anatarajia kwamba akitoka kule na mshahara ulikuwa baki kama wiki mbili hivi itoke, na ndani alikuwa hana kitu. Sasa na mimi nimeamua kunyooka kwa Mungu, nitumie mamlaka iliyo ndani yangu ili kuadabisha kiburi cha watu wasiokuwa wanaoishi bila kufuata utaratibu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kama wewe uko hapa na una wifi, acha kufanya vurugu kwa wake za kaka zako bwana. Kaa kwa utaratibu. Unaenda kwa kaka yako, nenda kale kilichopo, kafuata utaratibu uliopo. Sio wewe unafika ndio unakuwa eti hapa kwa kaka yangu. Kwa kaka yako unajua gharama ya imani niliyoitengeneza hapo mimi. Tufike mahali tuliokoka tuweke akili sawa. Tusimame kwa mamlaka kutisha kila roho ya kiburi. Tusiishi maisha ya kufinyiliwa na yaani tunaishi maisha ya ajabu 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 ajabu, wakati Mungu tuliye naye ana uwezo. Nilivyomaliza hivyo, alivyorudi alitoka huko analia, akanikuta nimetoka shamba. Namuuliza, vipi wifi, mbona unalia? Hakunijibu. Nikamwambia karibu. Nikapitiliza, nikaenda chumbani. Nikaanza kusema haleluya, asante Yesu. Maana wewe Mungu unajibu maombi. Maombi ya watu wanaokutii na kukutumikia. Yaani nilianza kushukuru Mungu kabla sijajua, lakini lile chozi tu lilinipa ishara ya kwamba tayari kimeumana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka iliyoko ndani yako ni kubwa mno. Ukijua kuitumia vizuri, hakuna hata mwajiri wako anaweza kuleta mdomo juu yako. Una uwezo wa kumfuta kazi na wewe ukakaa kwenye kiti chake. Wakashangaa una elimu ndogo lakini ukaongoza ofisi kubwa, kwa sababu aliyemo ndani yako ndio kila kitu. Tunaishi kijongenyonge kwa sababu ya kutokujua Bwana. Hebu fika mahali mwambie jirani yako, changamka. Wakati ni sasa. Wakati wa kumiliki ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona hivyo kaka yake alivyokuja akaanza kilio kikaanza upya, utafikiri mtu aliyefiwa. Baadaye nikasema jamani, tatizo halitoki kwa kilio. Tatizo linasikilizwa kwa mtu anapoliongea ndio linatoka ndani ya moyo. Eleza shida yako, shida ni nini? Oh, nimeenda nimekuta nimefukuzwa kazi. Nikasema pole. Ndio ujue sio kila kicheko kinamaanisha furaha. Sio kila anayekuchekea ni kwamba anakufurahia, au anayehuzunika na wewe anaonyesha huzuni kwamba anahuzunika na wewe, yuko pamoja na shida yako. Hamna. Mimi ni sahihi kwa kweli, pole, pole. Lakini moyoni anasema asante. Ndio ukweli. Alikaa muda ulipoisha, chakula alichokuwa nacho kikaisha, hana pa kushika. Alilala njaa siku ya kwanza, alilala njaa siku ya pili, siku ya tatu akawa anashindwa hata na kutembea. Akapiga simu kwa kaka yake. Kupiga simu kwa kaka yake, kaka yake akamwambia, mimi ni mfanyakazi kama wewe ulivyokuwa unafanya kazi. Kama wewe mshahara haujaupata, mimi naupata wapi? Oh kaka, unajua wewe ndio baba. Akamwambia, mimi ninafanya kazi, chakula ni cha mkulima. Nenda kaongee na mkulima anayelima na kileta ndani. Akitaka kukupa akupe, asipokupa basi. Kama ni vipi, subiri siku nikipata mshahara nikupe pesa yangu. Maana tayari na ndani kimeshaumana sasa. Alivyoona hivyo kaka akaamua kunawa. Maana wao walikuwa hawataki kutambua kama kuna mama mwenye nyumba.
Wanataka kuona wao kwa sababu ni ndugu wa mwanaume basi wao ndio yote katika yote, yani wana uwezo wa kufanya lolote. Kama una tabia hiyo, mwambie jirani yako acha. Unachokipanda utakuja kukivuna. Yaani ukipanda kwa mwenzio chuki, utakuja kuvuna chuki hivyo hivyo. Baada ya hapo alivyoona mambo yamekuwa magumu, alikuja, wifi, naomba nisaidie. Nikamwambia nikusaidie nini wifi yangu? Yaani leo na siku ya tatu sijala, hata sina nguvu. Nikamwambia pole. Kwa hiyo unatakaje? Nisaidie hata mchele, hata kama ni kilo 1 nikapike usiku wa leo. Nikamwambia mchele tu haina shida wifi yangu, wala usijali. Nikakusanya mchele kilo 10, unga kilo 5, maharage kilo 2, sukari kilo 1, chumvi pakti 1, majani ya chai, mkaa nilikuwa na gunia 2, nikachukua nusu debe 1 nikaweka hapo, nikachukua dagaa, nyie mnaita nini, mena, sijui mena. Ehe, hizo hizo. Nikachukua nusu sado nikaweka hapo, nikamfungashia, nikachukua na shilingi 5,000. Nikamwambia wifi yangu, kabla sijamkabidhi sasa, nikaenda kwanza. Kazi yangu ni ile ile. Bwana, hiki chakula ninampa kwa moyo wa kupenda kabisa, lakini ninatangaza kitakapokuja kuisha hiki chakula ndio iwe mwanzo na mwisho wa kuishi Mwanza. Yaani nampa chakula cha mwisho katika huo mji. Na kweli Mungu kama ishivyo, Mungu analiangalia neno lake ambalo mtumishi wake analinena katika haki, ambaye anajua kabisa huyu ni mtumishi wangu na ninapomtuma anafanya kazi, ni mtii kwangu na ana ushirika. Yaani pale aliyekuwa anafanya ni Mungu mwenyewe, sio mimi. Mimi nilikuwa nanena tu, Mungu anatekeleza kwa sababu tuna ushirika. Nikabeba, nikampa na shilingi 5,000, nikaambia hii 5,000 utaanzia kesho asubuhi, lakini nikaita boda kwa gharama yangu nikampa, nikamwambia mpeleke huyu Maguruwe. Akabeba. Amefika huko anapiga simu kwa kakake, ai kaka, yani siamini nilichokiona. Nini? Yani nimeenda kwa wifi. Yani utafikiri nimetoka supermarket. Hajui moyoni kwamba tayari chakula kile ni tayari nimeshakiweka kwenye utaratibu. Yani kama nimetoka supermarket. Yani kila kitu nimebeba. Akaambia sasa, nyie tu ndio mnaomfanyaga vurugu, ndio maana naye anakuwa mkorofi, anakuwa mkali. Nyie sio hamtaki kumtambua kama yeye ndio mama mwenye nyumba. Sasa ulivyokuwa unataka kuniambia mimi ningeenda kuvitoa vyote hivyo. Nisingeweza kuvitoa kwa sababu mchele analima yeye analeta ndani, maharage analima yeye analeta ndani, mahindi analima yeye analeta ndani. Mimi naenda kuvitoaje? Mimi natakiwa nitoe pesa yangu. Sasa wewe unafikiri ningekupa pesa ya kutosha kuhemea vitu vyote hivyo? Akasema kwa kweli nimeamini. Hajui kama tayari nimemwambia Bwana akimaliza. Alikula ile siku kama leo kinaisha, kesho yake akawa amepata nauli, akapiga simu, kaka, mimi kesho ninaondoka. Yaani nashukuru Mungu kwa kile chakula mlichonipa. Yaani kimenisukuma kweli. Yaani leo hivi ndio napika chakula cha mwisho na kesho ninaondoka kakaangu. Niagie kwa wifi. Na mimi nikasema Yesu asante, bye. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo na ndoa ikawa na amani. Mpaka sasa ninamelemeta, kwani singai? Ala, si ninang'aa? Wewe unafikiri ningetoka nikaacha, si ningekuwa nimeshafubaa, mngenionea wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tufike mahali tutambue mamlaka iliyomo ndani yetu, namna gani ina uwezo wa kufanya kazi. Nilitaka nikuonyesha upana wa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu zilizoko ndani yako, namna gani zinaweza kukufanya ukaishi maisha ya ushindi. Usikubali kufinyiliwa. Kuna mwingine unakuta eti biashara anaona jirani anauza, yeye aliyeokoka yuko hapa na hauzi. Anabaki kusema sijui wenzetu wanatumia nini. Utapelekwa jehanamu bure. Tumia mamlaka. Wale wanapofika kwenye biashara zao, kabla hawajafungua biashara zao wanaanza kunuiza. Na wewe una uwezo wa kunuiza. Ukamwambia Bwana, ninakushukuru maana umenipa uzima tena. Na hii biashara yangu nimekuja kabla sijafungua, ninakuita Yesu, njoo mahali hapa. Wewe ndiye kismati changu. Una uwezo wa kuwaleta wateja, na ninaamuru wateja kutoka magharibi, mashariki, kusini na kaskazini waje kwenye duka hili niuze. Nipate pesa kwa ajili ya kukutumikia. Nipate pesa kwa ajili ya fungu la 10, nipate pesa kwa ajili ya kula vizuri na watoto wangu, ili Tusije tukatukanwa kwa sababu ya umasikini. Mungu anatenda. Mimi niliwahi kufanya kazi moja. Kipindi hicho nilishuhudia kipindi cha nini? Hizi siku mbili tulizokuwa nazo hapa. Nilikuwa na maisha magumu, natembea na super glue. Kiatu kikikatika unaweka. Unajifanya kama umejikwaa unaweka. Nikaamua kulima nyanya chungu. Huku sijui zinaitwaje. Kuna vitu fulani hivi vyeupe vyeupe hivi vinakuwa kama nyanya lakini vinakuwa vyeupe. Sijui mnazihitaji. Sisi kule tunaziita nyanya chungu. Kwa hiyo baada ya kuona maisha ni magumu, nikaamua kulima nyanya chungu. Mume wangu yuko kozi. Zilivyoanza kuiva nikaa napeleka, wanakuja walanguzi. Baadaye nikaona hapana. Hii kuja walanguzi kwa nini nisibebe? Mimi mwenyewe nina shida alafu nauza kwa jumla. Nipeleke sokoni. Nilipofika sokoni nilichokuwa nakifanya mimi natoa zile nyanya chungu mapema. Yaani saa 10 niko nje, maana shamba lilikuwa karibu na nyumbani. Navuna zile nyanya chungu naweka kwenye masandalusi. Nafunga. 12 kamili niko sokoni nimeshafika. Ninapofika nasema Bwana naliteka soko hili kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ni marufuku mtu kuleta nyanya chungu mpaka za kwangu ziishe. Ndicho nilichokuwa nakifanya. Sasa mimi nina njaa, alafu nina haki. Waje wenye wasiokuwa na haki wauze, mimi za kwangu zinidodee hapo. Nilikuwa nafika 12 kamili, yani hata mlinzi hajatoa ile kamba, mimi nimefika. Napofika pale na Bwana ninaweka na chola mpaka kuanzia sasa ni marufuku nyanya chungu kuingia kwenye soko hili mpaka niuze za kwangu nimalize. Nikibakiza fungu moja ndio alete mwingine aanze kuingia wa pili kwa jina la Yesu. Na Mungu alikuwa anafanya. Yaani nilikuwa nikimwaga wale wateja wanakuja, na nilikuwa napanga ni 4 200. Utake nenda, usitake nenda. Yaani ukitaka utanunua, usipotaka utakwenda, na usipotaka utanunua, maana hakuna zinazoingia. Nimefunga soko. Kwa hiyo ninauza mpaka zile gunia mbili zote zinaisha. Kila fungu 200 200. Ninatoka na shilingi 80 90. Yaani ile inabaki fungu moja, analeta wa pili. Ambayo sina hasara. Hata fungu moja sinaweza nikatoka nikaenda nikapika nyumbani kwangu. Nilikuwa nafanya hivyo mpaka zile nyanya chungu zilipokoma kuzaa kwenye mashina yake yakazeeka yakafa. Na ile pesa ilinisaidia kushonea hata mume wangu suruali. Maana tulikuwa kwenye ukata. Mshahara ni mdogo. Na hapo ninakupa ushuhuda huku kwa kuukata, maana huo ushuhuda mpaka kufikia kwenye umaskini ni ushuhuda mrefu. Kwa hiyo nilichokifanya nikapata pesa nikanunua vitambaa vya suruali, nikashonea mume wangu, alikuwa kozi. Alipokuja kurudi akanikuta ninavaa, nimenunua na kakiatu kapya na watoto wamevaa vizuri. Na yeye sasa yeye amerudi na suruali moja imeisha na ni mwanajeshi. Siku hiyo namwambia jiandae twende kanisani, anasema sasa suruali yenyewe imepauka. Mwanajeshi mzima naingia kanisani na suruali imepauka na ni ya kijani. Unajua bora hata ingekuwa ya nyeupe nyeupe au kakikaki kidogo ingekuwa na kanufu. Ilikuwa ni kijani, sasa imepauka mpaka inaonyesha kabisa na chini imeisha. Kaambia wewe usijali, nenda kaoge. Alivyotoka kuoga anakuja nakuta suruali 4 zimetandikwa hapo. Yaani alimshangilia Mungu, umetoa wapi yale? Nikamwambia nyanya chungu. Bwana Yesu asifiwe. Na lile soko nililifunga. Mpaka watu wakawa wanauliza, wewe mama una nini? Ninaambia nina Yesu. Unauza nyanya chungu, wewe unatumia dawa gani? Natumia Yesu. Unataka nikupe dawa? Naambia, unataka nikupe dawa? Oh, sasa wewe unasema, dawa ni Yesu. Ndio dawa ya mvuto. Kwenye biashara yako ita Yesu. Dukani kwako ita Yesu. Ofisini kwako ita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa katika hali hiyo, maana yake vita itakuwa ni kubwa, lakini usitishwe na wingi wa adui zako. Kinachotakiwa pigania maono yako, hakikisha yanafika, yanatimia. Vita vyenye faida ni vita ambavyo unatakiwa kupigania imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapigana vita visivyokuwa na faida. Vita vyenye faida ni moja wapo ya kupigania imani. Usikubali kuhamishwa katika imani hii. Nilitangulia kusema Mzee Kitonga ambaye ni askofu wenu ninyi na Mzee Moses Kulola ambaye ni askofu wetu sisi, japo sasa ni marehemu hayupo, waliwahi kuingia agano la utumishi. Unaweza usijue, mimi ni MUEGT. Kwa hiyo waliingia agano la utumishi, na ile agano linadumu hata kesho kutwa. Akawaambia Redeemed wakija Tanzania watahubiri EAGT, na EAGT wakija Kenya watahubiri Redeemed. Na hata sasa pamoja na kuwa Tanzania kuna makanisa Redeemed, kipindi akiwa hai alikuwa mzee Kitonga anakuja kusimika mchungaji kule na mzee Kulola anakwenda. Wanaenda wanamsimika pamoja, maana waliingia agano la kutumishi. Ukiagana na Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Pigania imani yako mpaka mwisho. Usikubali mtu akakutoa kwenye imani yako. Usikubali mtu akakatisha ndoto zako. Ndoto zako zina maana, ndoto zako zina faida katika maisha yako. Mtu asikukalishe chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pigania maono yako. Pigania historia yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati tunatakiwa walokole tufike mahali tuache historia kwenye vizazi vyetu. Akitafutwa mtu ambaye alikuwa akimtumikia Mungu kwa injili ya mtaani, waseme kuna mama alikuwa Redeemed. Lakini leo watu hawafanyi hiyo kazi. Tunashindwa kuwa na ushirika na Mungu kwa sababu ya Mungu hatuyafanyi. Kazi tuliyopewa kama kanisa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini watu hawataki kutoka mtaani kuwaleta nyumbani mwa Mungu. Tumefurahi wenyewe, tunahubiriana wenyewe, tunatoka tunafurahi. Lakini kuna wenzetu kule wanakufa. Kuna walevi kule wanafia kwenye dhambi. Kuna watu kule wanafia kwenye magonjwa. Na wewe umepewa kuangaza. Nuru yako ikiangaza vizuri ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako, hutakubali kukaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Hutakubali kukaa chini. Kazi hii inakuhusu mwanamke. Kazi hii inakuhusu mwanaume. Kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu sio ya mchungaji, ni kazi ya washirika. Shirikiana na Mungu, mshirikishe Mungu ili Bwana aende na wewe ukajiletee mavuno nyumbani mwa Bwana. Utalipwa nini? Tunataka malipo, lakini malipo yana gharama. Kubali kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kufanya nini? Kulipa gharama. Ukikubali kulipa gharama, Mungu hawezi kukuacha. Ukikubali kulipa gharama, Mungu atakulipa na wewe. Tena Mungu huwa analipa vikubwa kuliko vile tunavyovifanya sisi. Kwa hiyo usikubali kutosheka na hapo ulipo. Bado una kazi ya kufanya mwanamke. Biblia inasema wanawake wapelekao habari njema ndio jeshi nini? Wanawake wahubirio habari njema ndio nini? Hata hawajui, maana wasomi maandiko, Biblia hawana. Wanawake wapelekao au wahubirio habari njema ndio jeshi kubwa. Sasa wewe ni jeshi kubwa nyumbani kwako tu. Jeshi kubwa kanisani, jeshi kubwa nyumbani kwako, jeshi kubwa mtaani. Nguvu unazojirisha mahali hapa zinatakiwa zikafanye kazi huko. Kama umeujua uweza na nguvu na mamlaka ya Mungu wako iliyoko ndani yako, maana yake unatakiwa ukawaambie na wengine wapate kujua uzuri wa Yesu, wapate kunyanyuka na kuja ili tuende pamoja sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amina zimeenda zinaisha. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe unapigania maono yako. Usikubali mtu akakuweka chini tena. Mahali ulipokaa imetosha. Muda uliopoteza umetosha. Namna ulivyofinywa na kufinyiliwa na magonjwa na taabu na mateso yote imefika mwisho. Tambua mamlaka iliyomo ndani yako. Hiyo inaweza kukutoa ulipo na kukupeleka mahali pengine. Hata kama unataka kwenda Marekani, Mungu aliyeko ndani yako ana uwezo wa kukupeleka. Sio mpaka uambiwe na mtume na nabii utakwenda Marekani. Ash, naona unakwenda kufunga huko container. Naona wewe ni mtu mkuu. Hakuna anayeona. Anayeona kilichomo ndani yako ni aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayeweza kuona kilichomo ndani yako kama aliyeko ndani yako hakioni. Aliyeko ndani yako ndio atakayekupa kujua wewe ni nini kilichomo ndani yako na nini ufanye ili uweze kufikia hatima yako. Usisubiri kutabiriwa. Wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako. Hakuna nabii anayetoka huko amejaa, yani sijui hata nisemeje. Yaani unajua watu wanafikiria kwamba mtu akija hapa amevaa suti, akapiga na tai kubwa, Ana Biblia kubwa na briefcase. Akifika hapa akasema haleluya. Naona we dada mwenye miwani, naona kuna mahali shetani amekufinyilia. Sasa nataka uandae sadaka ya ukombozi, ujiungamanishe na hii anointing ili uweze kwenda level nyingine. Kuna mahali unakwenda, ai, hata usikubali. Naona, anaona nini? Mimi hapo naona miwani hapo. Wewe ni nabii wa maisha yako mwenyewe. Unataka kwenda wapi? Tamka, jitamkie. Jifunze kujitabiria mwenyewe. Hebu jikubali Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jikubali mwenyewe, alafu simama katika zamu yako mwenyewe. Tamka kile unachotaka, alafu wekeza nguvu katika kutimiza na katika kutenda. Utafika. Wewe unachotakiwa uwe mwaminifu kwenye fungu la 10. Penda kumtolea Mungu sadaka za shukrani. Anasema mtu anayenitukuza ni yule anayenitolea sadaka za shukrani. Jifunzeni kumtolea Mungu sadaka za shukrani. Hapo ndipo unamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitembea katika hatua hizo, kuinuka utainuka tu. Mimi sijawahi sikunyanyuka kwa mahubiri na kutabiriwa na mtume au nabii. Mimi nimejua kanuni za Mungu za kubarikiwa. Nikajua kumtolea Mungu, nikajua kutembea na Mungu, nikajua kumtumaini Mungu, nikajua kumuishia Mungu. Bwana amebadilisha historia ya maisha yangu. Kile unachokitaka tamka. Mwambie Mungu, mimi sitaki kukaa revo hii, nataka niende revo nyingine. Mwambie Mungu, haya maisha yamenichosha. Hii kula sukuma wiki kila siku, mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, wewe ni sukuma. Mwambie zimenisukuma vya kutosha. Nataka sasa niwe naenda na buchani. Kwani zile nyama zinachinjwa kwa ajili ya wa mataifa peke yao? Hivyo vinono vya nchi tunatakiwa tule sisi tuliookoka. Kwa hiyo utavila ile pale utakapoamua kushirikiana na Mungu. Fanya kazi ya Mungu, weka bidii katika kazi yako, kuwa mwaminifu kutoa mafungu ya 10, mtolee Mungu sadaka za shukurani, njoo nyumbani kwa wakati, fanya kazi ya Mungu kwa wakati, jipe raha ndani ya Kristo, na raha inawezekana kupatikana, maana kwa Yesu kuna vyote. Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji.
Amen, asante sana. Amen, tupigie Yesu makofi mazuri. Amen, asante sana mtumishi wa Mungu. Amen, asante kwa sababu ya neno. Neno la wakati. Wangapi wamebarikiwa? Amen, situpigie Yesu basi makofi mazuri. Amen. Ni neno la wakati na limenigusa, na ninajua hata wewe umenenewa na Bwana, na tunashukuru sana kwa sababu ya kusikia kile ambacho Bwana amekisema. Kile ninaweza sema tu ni hivyo ndivyo asemavyo Bwana. That is the Lord.